Na hii ni siri nataka kutoa kwa Wakamba ya kwamba mimi nilikuwa nimealika His Excellency the President aende kuzindua upanzi wa miti, sio hapa lakini mahali pengine. Lakini ni yeye tu ambaye aliamua ya kwamba atakuja hapa, na mimi nikakubali. Yaani hii ni kuonyesha ya kwamba rais anampenda sana.
I want to thank you because you really took our son, Vice President Kalonzo, to be your deputy, and he has really learned a lot from your leadership and your wisdom, and I think it is fit to enter into the boots of leadership of this country.
Lakini popote wakati wowote ambao mna kazi ambayo mnataka kuuliza Mwai Kibaki, nimeshafanya muda huu wote na nimeendelea na ninaendelea mpaka karibu wa mwisho wa mwaka, alafu basi si mtafanya kazi ingine nyinyi? Kwani mtakuwa mkifanya nini? Si muendelee kutoka hapo? Alafu mtakuwa mnasema masemo tu ovyo. Hapana, kazi haiwezi kufanywa isipokuwa wenyewe, na kazi hii wenyewe ni nyinyi. Na nyinyi ni kwamba kama mna mtu ambaye ana uwezo, na Waafrika wameshamuona ana uwezo, hata nyinyi, hata basi hata nyinyi ndio muonyeshe basi hata sisi tuko tayari. Lakini kikiwa mnasikia tu lakini hamsemi chochote, wala hata kwenu hata hamtaji, itakuwa kazi bure. Lakini tunataka wenyewe muhusike na mambo hayo, msiwache tu, kwa sababu mtakuwa huko na mtakuwa sawa sawa.
I want to thank you for the kind remarks you made about some of us, Your Excellency, na kuambia wananchi wa Kenya tusiwe na
Ya, wengi wanasema ni nyota haana, wengine wanasema bidii ndio Kalonzo Musyoka anayokosa. Kama mnavyokumbuka kuna wakati ambapo Mwai Kibaki aliweza kuhudhuria pale hafla fulani pale maeneo ya Ukambani ambapo aliweza kumtayarisha ama kumweka katika kipaumbele aliyekuwa naibu wake wakati huo Kalonzo Musyoka ili aweze kumrithi katika uongozi wa urais, lakini kutokana na zile blunder ambapo Kalonzo aliweza kufanya, iliweza kufanya Mwai Kibaki aweze kukosa kumteua kama mrithi wake. Kama unavyojua, Mwai Kibaki aliweza kuambia wakaaji ama watu wa maeneo ya Ukambani waweze kumpa support ili waweze kumsukuma mtu wao aweze kukaa mbele katika uongozi, lakini inaonekana hawana ile tamaa ama hawataki, hawana ile bidii ya kutaka uongozi. Kama mnavyojua, kila kitu inaanza na kwenyu. Ukipata uungaji mkono kutoka kwenyu, wale wengine pia watawaunga mkono. So Kalonzo, wengi wanasema amekosa nyota, sijui ni nini anahitaji. Kama sasa hivi ana nafasi murwa wa kuongoza nchi ya Kenya baada ya William Samoei Ruto kutoka uongozini, lakini Kalonzo haonyeshi ile tamaa, haonyeshi ile hamu ya kutaka kuwa rais hapa nchini Kenya. Sijui una maoni gani kuhusiana na Kalonzo Musyoka? Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Je, unaona Kalonzo ako na nafasi ama ana nafasi? Niachie maoni yako hapo kwenye comment section, au sio? Asante sana kwa wakati wako.
You are watching Wasos TV.